Yo, Kanye West kampiga shabiki yake baada tu ya kumwomba autograph. We all know kwamba sio Kanye West tu ambaye alifanya hili tukio. Kuna mtu anaitwa Lil Baby naye ana hii issue ya kumpiga shabiki yake pale tu alipomwomba autograph. Tuzungumzie kuhusiana na autograph. Bwana, kwa wale ambao watakuwa hawajui maana ya autograph, ni kama sahihi ya msanii ambaye anakuwa anaitoa pale ambapo akiwa ameshuka stejini. So ndo issue kama hizo hapo. Si mara ya kwanza, tukumbuke 2014 pia Kanye West alishtakiwa na shabiki na mahakama kuamua aende ku undergo session 24 za anger management, ambayo ni management ya kisaikolojia kuhusiana na mambo ya hasira, na kupewa adhabu ya kufanya kazi za jamii kwa masaa 250. So mimi nahisi utakuwa unajiuliza, Kanye West kweli kufanya shughuli za jamii kama kufagia hivi inakuwaje hii? Lakini pia tukizungumzia matatizo ambayo atakuwa anampata Kanye West sasa hivi, naweza nikasema mshikaji ana undergo stress kwa sababu ya divorce ya yeye na Kim Kardashian, kwa sababu Kanye West amekuwa akionekana na warembo tofauti tangu alipoachana na Kim Kardashian. So endapo atakuwa na hatia na anaweza kwenda jela kwa miezi 6 mfululizo. So hiyo ndo story kuhusiana na Kanye West ama Ye.